Unajua mtoto una jeuri sana eh? Nisikilize mtoto. Hebu acha kunifatafata kwenye njia zangu. Njia zangu kwa sasa zimezongwazongwa na miba yenye ncha kali sana na moto kama kifuu. Nisikilize wewe Mishi, nitakufinya finya, yani nitakufinyanga finyanga kama wallet na kukuweka katika mfuko wangu.
Ilikuwa zamani na sio sasa. Sasa hivi ni mweupe tu babu. Sikuogopi, tuache huru mama yangu.
Wewe mtoto, kwa hiyo unamtukana Nyampara wakati upo katika gereza la kilimo. Nisikilize, nitakufinya finya dakika 3 tu yani, na utasahau kuonekana katika uso wa dunia. Kenge wewe.
Babu, kumchanganya Mungu na shetani ni hatari kwa maisha yako.
Hapa nikiendelea kucheka na nyani nitavuna mabua. Nisikilize we kenge, sintojali kwamba wewe ni mjukuu wangu, nitakupa adhabu kali sana.
Wachawi ndivyo mlivyo, amna ndugu, mna roho mbaya sana.
Hivi we kifirigisu, kwani unataka nini hasa kwangu?
Mishi, naona babu yako anakuzoea, kwa nini usimwadhibu?
Hapana, wewe ni babu yangu, hajaishi anafanya vitu vibaya, ila nampenda.
Lakini kumbuka yule amekutenga na mama yako. Kwa nini unamwonea huruma sasa?
Nalijua hilo, sio kwamba nimelisahau, lakini mimi siwezi kulipa kwa ubaya ubaya.
Sikiliza Mishi, huruma sio malezi. Kumbuka babu yako alishataka kumpoteza mama yako, mpaka unajikuta unakosa malezi ya mama.
Sawa, nitalifikiria hilo. Unavyotaka na mimi nataka.
Ninavyotaka na wewe ndivyo unavyotaka. Sawa. Basi basi Mishi, wewe Mishi umenishika pabaya. Mishi, acha kucheza na sehemu zangu za uzazi.
Nimekufinya babu, acha uchai babu. Swali sana.
Aka katoto kumbe kanajiweza.
Sara, ukitaka nikuache uhuru ili nisikutafune, niambie ukweli, Malkia Juli ameenda wapi?
Mimi sijui chochote kile Makabichi. Haki ya Mungu tena.
Acha kulitaja bure jina la Mungu, fala wewe. Kama utajifanya mkaidi na kushupaza hiyo shingo yako, naivunja. Na hapa hutoondoka mpaka nimpate Malkia Juli. Niambie ukweli.
Makabichi, mimi sijui ukweli. Ningekuwa najua ningekwambia. Labda kama unataka nigeuze uongo kuwa ukweli.
Okay. Sawa kipenzi changu, nimekuelewa vizuri. Nashukuru kwa sababu yani mimi mwenyewe pia nina hamu sana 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 ya kuingia kwenye ndoa. Basi sawa kipenzi changu, nakupenda. Acha nimshirikishe nani? Ndugu yangu. Yuko hapa ananitazama toka jicho fulani hivi. Haya basi sawa, namwambia. Okay, baadaye. Tena yuko mbioni, yaani tayari kashafanya mipango yake yote na mshinga wake. Yaani hapa ninapoongea kwako hivi, muda wote anaweza kufika hapa na kutoa posa. Yaani nasikia raha pambe, yaani wewe acha tu, nakaniambia nikwambie.
Dafeti, mbona unauandaa moto wakati bado hujamnasa ndege wako? Umejaribu kuwaza hizi pingu na minyororo ya Kakoso, unawezaje kutoka kwake? Dafeti, kwa nini unaandaa shamba la miba ikiwa hujavaa viatu miguuni? Unajitakia nini wewe? Eti
Mwasi, kuna wakati mfungwa anamaliza namba na kurejea kwao. Inatosha sasa kuwa mtumwa, nahitaji kuwa huru sasa.
unataka kuwa huru? Ni uhuru gani unaozungumzia? Uhuru wa kunyanyua bendera wakati ambao unatakiwa kunyanyua mtutu? Ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio wewe kuolewa na mzee Chimwago. Roho ya umauti itashika hatamu kwako na huyo mchumba wako Chimwago. Tafadhali chekecha vizuri ubongo wako kabla ya kufanya maamuzi,
Mwasi, lakini ngoja ngoja yaumiza matumbo.
na haraka haraka haina baraka. Vuta subra.
Njenje, kwanza mimi nikuombe radhi kwa kile ambacho kilichotokea. Kama mwanadamu kuna wakati unakosea. Naweza nikasema kwamba niliteleza, kwa naomba unisamehe sana. Lakini pia lengo la mimi kuja hapa na kutaka kuzungumza na wewe ni kuhitaji ushauri wako, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye tunashauriana vitu vingi. Changamoto zote ambazo nimekuwa nikipitia wewe ulikuwa uko mbele sana kuhakikisha kwamba tunayamaliza na kuweza kusonga mbele. Sasa kubwa lililonileta hapa ni kuhusu binti yangu Mwasi. Kwa kweli ananiumiza kichwa sana, hasa anapokataa kufunga ndoa na mimi. Na kama unavyoona tumejitahidi kwa namna yoyote ile kuhakikisha hii ndoa inafanikiwa, lakini imeshindikana. Tunakoelekea mwisho wa siku hata naweza nikapoteza kile ambacho nilipaswa kukipata. Sasa sijajua wewe umeliangalia vipi au na kitu gani cha kunishauri haswa.
Yaani bosi umeniwahi tu. Mimi nilikuwa na mipango ya kukutafuta ili nikushauri. Lakini tatizo lako bosi, wewe ni mbabe.
Unapenda sana michezo ya kupigana pigana bosi. Yaani wewe michezo ya kupigana pigana umeiweka sana kwenye akili. Eh? Ubabe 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 ubabe. Nikaona huyu nikimvagaa huyu alinichokolokochoa hii shingo ikawa imeenda mlama. Sasa hivi atanikolokochoa hichi kitambi nianze kujialishia mimi. Nikakaa pembeni. Sasa kwa kuwa umekuja mwenyewe tuzungumze. Na hata hivyo hapa nataka nikushauri kitu. Sijui utanielewa, sijui ndio utaleta ubabe. Lakini acha mimi nikwambie bwana. Mimi nataka nikushauri kwamba yule Mwasi ni mkorofi. Na shida ya Mwasi tayari ana watu nyuma wanao mshauri shauri, wanamchokorochoa chokorochoa yale masikio. Huyu anamwambia neno hili, huyu anamwambia kama vile upo Kariakoo, huku nyanya 100 huku 200. La, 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 la. Kwa hiyo anakuwa anachanganyikiwa, aelewi aende wapi. Umeelewa? Sasa mimi ushauri wangu ni mdogo tu, achana naye. Eh? Wewe umebahatika kupata mabinti wawili, eh? Na hakuna ubaya, wale wote mabinti zako wametoka hapo kwenye kiuno chako hapo. Nyugunyi. Sasa unachotakiwa kufanya hapa sasa hivi ni biashara ile ile tu. Sema unabadilisha code. Ni sawa sana Bakari Juma na Juma Bakari. Yaani unatoa mfuko huu unaweka mfuko huu. Yaani mtoe hapa Mwasi, weka mfuko Feti. Oh, Feti. Feti yule mwenyewe yupo yupo tu, maskini ya Mungu. Chochote ukimwambia anakubali. Oh yule.
Yaani unamaanisha kwamba niachane na Mwasi na kumuoa Feti, sio?
Oh yule tipwa tipwa. Sasa tipwa tipwa ana faida gani? Eh? Unajua bosi, wewe unavocheza cheza hivi, itakuja kutokea tatizo, atakuja kutokea mtu ana binti yake aeleweki, atamuoa kama upepo, atachukua hichi cheo. Alafu sisi sura yetu tutaiweka wapi kama mimi maskini ya Mungu, eh? Wewe oa tena. Mimi nachokushauri bosi, usitangaze ndoa. Sawa? Yaani wewe unaoa peke yako tu. Pa, pa, pa. Usiku tumekaa kwenye kikao, unakuja, unamvalisha shela, unasema nishaoa. Cheti cha ndoa hiki hapa. Basi.
Basi mimi nikushukuru sana kwa hilo, na ni kweli upo sahihi, kwa sababu Feti na Mwasi wote ni mabinti zangu na sheria inamtaka binti, sidhani kama patakuwa kuna kipingamizi kwenye hilo.
Hakuna kipingamizi hapo.
Basi nashukuru sana, hilo limeisha.
Haya. Haya bwana bosi.
Ah, asante basi, acha niende nikafanye mipango.
Haya. Huyu. Kimekulamba mbwa we.
Shoga yangu, usiku kucha nimekosa usingizi, nakwambia namwaza huyu mtoto. Ila jibu nimelipata shoga yangu. Pokea, usiogope. Shoga yangu, wala usiogope. Hiyo ni sumu ya nyongo ya mamba. Ukimwekea kidogo tu kwenye chakula, dakika 5 nyingi, chali. Katakuwa katoto kamekufa. Angalau tupumzishe nafsi zetu.
Ila shogangu naye kiboko. Vimacho vyako sumu umeipata wapi? Sisemi sana udugu wangu. Kwa hili umenifaa sana. Maana haka katoto kila siku zinavyozidi kwenda pumzi zangu zinazidi kuwa nyembamba, yani nashindwa kupumua, na hema kwa tabu kwa ajili yake. Na endapo atakufa huyu, naamini uchawi wangu mimi utakuwa lelelele.
Shoga yangu sikiliza. Ukicheza na mbwa atakufuata mpaka msikitini. Haka katoto ukadhibiti mapema. Kanaonekana huko mbeleni katakutia jaka la roho. Unajua kama huu mtoto ni kichomi? Mishi ni kichomi shoga yangu.
Udugu wangu umenisahau. Mimi nishindwe na haka katoto haka? Sio kweli. Kwa maisha ya kweli sio kweli shoga yangu. Yaani haka nakatafuna mwenyewe haka. Siacha hata ukucha. Huyo babu yake huyo atasikilizia mishuzi tu.
Shoga yangu, tena haka katoto kalivyokuwa kachanga, naamini utakavunja vunja. Wewe sipate picha hiyo siku.
Mjukuu wangu. Mjukuu wangu huyo. We kama mweme vile. Umeme wa mgao. Pu, umeingia, pu, umetoka.
Helo nyie mnocheka leo, kesho mtalia. Mi siwezi kuuliwa na kitu chochote, ataniua Mungu tu.
Akuwe nani kipenzi changu? Akuwe nani mjukuu wangu mzuri?
Bibi, wewe ni mnafiki.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mjukuu wangu, chakula chako kiko ndani. Nenda kale ndani chakula chako mjukuu wangu, nakupenda.
Sasa ndugu yangu, kuna jambo nataka kukushirikisha. Kakoso amenifuata. Akanambia nina mazungumzo na wewe, eti Kakoso anataka mimi nimpe ushauri. Nimesikitika leo. Yaani kawa mpole mwenyewe, unajua anafeli. Unajua amekuwa mpole kama nani? Kama jongoo ukimkojolea anapokuwa anakaa.
Lakini kama Kakoso amekuita wewe ukamshauri, naona kabisa wewe utakuwa umeharibu mipango yangu Njenje.
Aya. Mimi siwezi kuharibu Sengo. Wewe usiponiamini hata niamini nani mimi, eh? Wewe si unajua sisi tuna kiapo. Sasa wewe unataka mimi nitoe siri nianze kukusaliti wewe ili kile kiapo kiniharibie ni maumbile yangu mimi? Umesikia? Siwezi kuharibu chochote. Unakumbuka kiapo chetu?
Nakumbuka vizuri.
Sasa naharibu vipi? Eh? Mimi sasa hivi mwenzio naifuga. Iwe nene, ndio maana sitaki kushirikiana na demu yoyote. Mwenyewe nataka ikae niivundike. Iwe nene iwe kubwa. Ili mke wangu nikimwaja faidi. Sasa kama naepuka uzinzi ili yenyewe iwe humo ndani nimeifuga, afu eti nije niiharibu kwa sababu eti ya kuongea mambo ya umbea, haiwezekani hilo jambo. Mimi alivyokuja ameniomba tu ushauri kwa sababu anafeli. Sasa vikachanganyikiwa kumoa mwasi haiwezekani. Sasa mimi sasa unavonikubali sasa kwenye mambo ya ushauri. Si unanielewa?
Nakuelewa mzee mwenzangu.
Nikamshauri hilo jambo. Mwe. Nimemshauri hilo jambo mwe.
Mwaga mwaga mwaga.
Nimemwambia muoe Feti. Basi mwenzio kakubali. Yule jana tamaa ile. Nilivyomwambia Feti ule mtako kaja mbele yake. Sawa, nikamwambia yule ana tamaa yule. Amesahau kila kitu. Kasahau kwamba yeye akimuoa Feti kuna vitu vinapungua. Ule ukubwa haupati mle vile.
Hilo kalisahau.
Sasa si uzinzi?
Penda uzinzi.
Anapenda. Yaani yule ni mzinzi. Umeelewa? Sasa na sisi kwenye uzinzi wake ndo tunamtumia mumu, mwacha muoe Feti afu tumcheke ujinga. Umeelewa sio? Wewe mwacha muoe, sisi tutamcheka ujinga. Alafu sisi tutafanya mpango sasa. Yule mwasi yule anakuwa mshikaji wetu.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia na mimi plan yangu inaweza katimia vizuri kabisa.
Plan mimi si ndo mastermind.
Suka mchongo.
Wewe mimi nasuka mchongo vizuri. Umeelewa? Nasuka mchongo vizuri sana.
Yaani kitu ninachokitaka nikishakuwa hivyo, yule mzee akiingia kwenye 18 zangu. Kuda dadake. Si alikubana wapi?
Hapa.
Mimi alinibana wapi?
Afu wewe ndo alikubana sehemu nyeti.
Sasa acha hayo mambo yako. Mbona ulikuwa unageuka kama cyborg? Mbona sisemi hivyo vitu vya nzio?
Visima vile vile Viburungutu.
Vinafanya kazi. Nikiamka asubuhi vinasimama kabla sijanyanyuka kitandani.
Acha vinyonyonyo.
Wewe acha mambo yako wewe.
Mara zote Kimoja kinapinda.
Wewe njenje.
Akijapinda. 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 Akijakaa hivi.
Hapana baba, haiwezekani kabisa. Tena na mimi siko tayari umuoe Feti. Hivi umekumbwa na nini baba? Au umerogwa wewe?
Chunga sana kinywa chako unapoongea na mimi. Na heshima ifuate mkondo wake. Unaona umenizoea sana eh?
Baba, yaani unanyanyua mkono wako unanipiga mimi kwa sababu ya huyo mwanamke Feti? Mwanamke mwenyewe anatoka kwenye familia ya kichawi baba, tena gwiji la magwiji.
Sikiliza wewe. Na ukiendelea kumkashifu nitakuwamba kila aina ya makofi. Kukupa nafasi ya kuongea na mimi, unajua tunaendana kiumri, si ndio eh? Kweli nimeamini huruma sio malezi. Nimekudekeza dekeza, sasa hivi unajiona wewe ni mkubwa, unaamua kunipanda kichwani, si ndio eh?
Una roho mbaya.
Tena una roho mbaya sana. Ah, kumbe ndio maana ulikuwa hutaki nimjue mama yangu, si ndio? Kwa sababu ya huyo mwanamke Feti. Mwanamke mwenye hata uendani naye.
Sikiliza. Niwe naendana naye au siendane naye, yule ni mke wangu na yule ni mama yako kuanzia sasa. Naona unataka kuniletea mazoea ya kishamba. Kuanzia sasa nataka tuishi kwa mipaka. Maana unaona unataka kunizoea vibaya. Mshamba mkubwa wewe.
Baba, na kama Feti akija hapa nyumbani, mimi nitatokomea popote pasipojulikana.
Ondoka! Nenda na sasa hivi. Si unajua umekuwa eh? Nenda kapange. Hapo kwangu ondoka. Na utu uzima unanitishia nyau. Mshamba mmoja wewe. Ondoka! Nenda na usirudi tena. Si unajua umekuwa sasa. Nimeamini huruma sio malezi. Kwa vile nilikulea kwa kukudekea dekea, nimekupa nafasi ya kuongea na mimi, basi umejiona na wewe ni mkubwa kama mimi. Mpumbavu mmoja wewe. Punda milia uliokosa mistari mistari. Nenda, nenda.
Babu.
Sikiliza. Niwe naendana naye au siendane naye, yule ni mke wangu na yule ni mama yako kuanzia sasa.